Tuongezeni nguvu, tuongezeni jitihada. Wanasema wazungu, we are on the right track, tupo kwenye njia sahihi.
Rais Dr. Shein ameeleza haja kwa wizara hiyo kukaa pamoja na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa lengo la kusaka vipaji vya michezo mbalimbali Zanzibar.
Mimi nadhani wizara hii yetu ya vijana, utamaduni, sanaa na michezo lazima mtafute mbinu ya kukaa na wizara ya elimu. Yote na michezo, kaeni kitako muitizame. Au tunazungumzia netball, lakini football tunanyang'anywa zile talents.
Pia Rais Dr. Shein amesisitiza haja kwa uongozi wa wizara hiyo kuyatunza na kuyaendeleza mambo ya utamaduni wa Mzanzibari, hasa kwa zile tamaduni ambazo zinatoweka hivi sasa.
Yale mambo ya culture yale watu watakawajue. Leo watu hawavai mabuibui ya nyuzi, lina maana yake, lina tafsiri yake, lina utamaduni wake, lina raha zake. Sasa nyewe wenyewe wizara yenu ya utamaduni na sanaa, nyie sasa ndio mconcentrate kuwatafuta wale watu, kukaa nao, wa describe, mnaweza kuandika kitabu.
Rais Dr. Shein pia ameeleza haja ya vijana kuwezeshwa kwa kupewa fedha na nyenzo ili waweze kuendeleza miradi mbalimbali. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa Zanzibar iko karibu sana na viongozi wa chama cha mpira duniani FIFA na viongozi wa CAF pamoja na vyama vingine vyote vya michezo duniani.
Tukianza kufuata zile principles za michezo chini ya taasisi hizi FIFA, CAF, TOC, Commonwealth, hapana, iko siku tusema hebu tuwasikilizeni tena. Tutajenga hoja kwa vitendo. Tunathaminiwa sisi.
Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee ameipongeza kazi nzuri ya uwasilishwaji iliyofanywa na wizara hiyo.
Nataka kusema ni swala la ni wizara hii, kama ukishazungumza ni wizara ya vijana, na Mheshimiwa Rais umeiunda kwa lengo maalum, yale wanaoyapenda, wana miradi yao tuwasaidie. Pengine ukija ukipiga mahesabu ya kiuchumi utasema huu sio viable, lakini sasa kwa lengo la kuwa engage nani, twende nao, wataona wenyewe mwisho kwamba hichi kidogo hatukufanya vizuri, watairekebisha.
Mapema, Waziri wa wizara hiyo Balozi Ali Abedi Karume ameeleza kuwa wizara hiyo imefanikiwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 kwa kiasi kikubwa, hasa katika sekta ya michezo. Balozi Karume pia hakuacha kugusia masuala ya utamaduni, kuendelezwa kwa kongamano la kimataifa la lugha ya Kiswahili, pamoja na kumpongeza Rais Dr. Shein kwa azma yake ya kuanzisha studio ya filamu ya muziki iliyopo Raha Leo, ambapo wasanii, taasisi za serikali pamoja na watu binafsi wamekuwa wakiitumia kwa shughuli mbalimbali za sanaa na kijamii.
Wasanii wamepatiwa fursa mbalimbali za masomo pamoja na kupatiwa vifaa ili kuendeleza shughuli zao za sanaa.
Mapema, Katibu Mkuu wa Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Omar Hassan King, ametumia fursa hiyo kueleza utekelezaji wa malengo kwa robo mbili kuanzia mwezi wa Julai hadi Disemba mwaka 2019-2020. Mimi ni Omar Ahmed Mcheju kutoka Ikulu jijini Zanzibar.